Ukurasa wa Twitter ni moja ya social medias ambazo ni platform ambazo watu wanazungumzia vile ambavyo wanaviona, lakini wanaandika kile ambacho ni uhalisia katika maisha yetu. Na moja ya watu ambao wamekuwa wakiandika uhalisia sana, we have Linex. Linex, msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, katika ukurasa wake wa Twitter, kama hujafahamu hili, ni moja ya watu ambao wanaandika sana vitu ambavyo ni real situation katika maisha tunayopitia. Nikizungumza hivyo, kuna tweet moja hapa ambayo nataka wewe uungane na mimi, uniambie kwamba Linex ni moja ya watu ambao wanaandika vizuri. Lakini pia kama utaona kuna namna fulani anazingua, just tell me in comments. Lakini mimi nachoona it's like kama anaandika vizuri. Kwa hiyo wewe kama unaona kuna utofauti niambie, ili na mimi niujue. Huenda kuna namna anazingua, lakini mimi naona it's nice. Anasema moja ya Twitter ambayo ameiandika, anasema mabinti mnaosema vibaya kila siku kwenye mtandao na vijiweni kwamba wanadanga, kwa taarifa yenu wanafanya lolote kwa sababu ya kuwalea watoto wenu mliowakataa mimba zao. Unaweza ukaungana na mimi sasa hivi kuna vijana wengi sana wanasema wanawake. Wanawake wanajiita jeshi kubwa lakini mbona wanadanga? Wanawake wanajiita jeshi kubwa lakini and so and so and so. Lakini Linex anawaambia kwamba hao mabinti mnaowasema katika mitandao na hivyo vijio mnavyokaa, hao ni wanawake wanafanya lolote, wanapambana kufanya lolote kupata hela ya mimba ambazo mlizikataa. You see, Linex ni katika ukurasa wake wa Twitter. Lakini pia Linex aliwahi kuandika kwamba moja kati ya sifa kubwa ya mtu mjinga, mkigombana tu kidogo anaenda kujiunga na maadui zako. And this is real. Unaweza kuwa na rafiki yako mmeongea muda mrefu sana, lakini a bit while mkigombana anaenda kujoin na wale wapinzani ili yeye ashirikiane nao kuwapinga au kuwa opposite na wewe. Yaani mmegombana kidogo, just a bit, ni kitu ambacho mmepishana Kiswahili, lakini tayari mwenzako ashachukua other side ya kwenda kuungana na watu upande wa pili ili waje wa fight against wewe. Huo ni ujinga. Lakini pia Linex sasa leo ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba wakati watu wako wa karibu kila siku wanaoa na kuolewa na mchango unawatolea, usiwaonee wivu. Kuishi nyumba moja na mtu ambaye hujazaliwa naye tumbo moja ni elimu inahitaji shahada. Jifunze kwao yale yanayowakwaza na yanayowapendeza. Usifate mkumbo, subiri wakati wako au chaguo lako. Narudia, wakati watu wako wa karibu kila siku wanaoa na kuolewa na michango unawatolea, usiwaonee wivu kuishi nyumba moja na mtu ambaye hujazaliwa naye tumbo moja ni elimu inahitaji shahada. Jifunze kwao yale yanayowakwaza na yanayowapendeza. Usifate mkumbo, subiri wakati wako au chaguo lako. Ndoa unajua sasa hivi ni fashion. Ukiona tu MC Garabia ambavyo anasherehesha ndoa za watu, you feel na mimi nataka. Linex anamwambia kuishi na mtu ambaye hujazaliwa naye inahitaji elimu yenye shahada. Kwa hiyo usione tu vitu vinaenda, lakini Linex atakuwa anamlenga nani? Kuna wasanii sasa hivi wameshatangaza nia za ndoa. We can see Rich Mitindo pamoja na WOLPER wanatarajia kufunga ndoa na watu wengine hapa. Kuna Harmonize na Kajala. Sasa Linex atakuwa ametoa ni ujumbe tu kawaida au kuna mtu anamlenga hapa kwenye kaka ujumbe? Niambie kwenye comment wewe unafikiri Linex atakuwa anamwambia nani kwamba huu ujumbe watu wanaooa na kuolewa sio kwamba wamekurupuka tu, ni watu ambao wamejifunza kuishi na watu ambao hawajazaliwa nao tumbo moja. Tell me in comments. Mimi naitwa Irene Faustin, this is Newsbox, eneo pekee ambalo lina news nyingi sana ndani ya box. Sasa nimepewa mamlaka ya kufungua hilo box na kukusogezea taarifa ambazo zinakuhusu. Kuna alama nyekundu, subscribe ili uendelee kutupa nafasi ya kuendelea kusogezea vitu vikubwa, lakini pia kuna uwanja wa kushare link kwa watu wengine waweze kusikia hivi. And kikubwa unaweza kutufuatia katika mitandao ya kijamii. Social networks zote, social media zote tunapatikana kupitia jina la AVmediaTZ, herufi ndogo. See you next time. This is Newsbox and Irene Faustin.